Najua we si DCI, hata mimi si DCI. Najua we si polisi, na pia mimi si polisi, lakini kitu moja niko sure, kitu moja niko sure ni ati wewe si ng'ombe na wewe si fala. Ama umeamini hii story ya ma DCI ati haka kamtu ndio serial killer? Juu mimi sijaamini, na hii story ni story ya kupika na haijaiva, walitoa kama bado haijaiva. Wacha tu break down. Number one, haka kamtu kanasemekana ni killer. Swali yangu ni je, kwani huyu mtu alikuwa anaua wale wasichana wamevaa panti za red peke yake? Juu hizi panti zote ziko juu ya meza ni red, na ukizumu hizi panti vizuri utaona hizi panti ni mpya, hazijavaliwa. Second, ukiangalia hii panga wameekelea hapa juu ya meza, hii panga hata iko na dry spell, iko na kutu. Hii panga haijafanya kazi for the longest time. Hii panga haiwezi kata hata cabbage, na ndio wanasema alikuwa na katakata nayo mili. Zile mili ni kama zilikuwa zinakatwa na hacksaw ama power saw. Swali ya tatu, kama uliona zile mili zilitolewa kwa gunia, wale ni mademu wanakaa maslay queen. Na hawa maslay queen, unajua life ya maslay queen, hawawezi kuwa wanatumia hizi simu zimewekwa hapa. Hizi simu ni Mchina, Motorola C113, tudunda na tumulika mwizi. Wale hawawezi kuwa wanatumia hizi simu. Hizi simu ni ma DCI walienda kwa fundi wa simu, wakaitisha masimu, wakuje wazitumia kama exhibit. Are you getting? Swali ingine ni je, kama polisi venye wanafanyanga kazi, mkishajua huko ndiko kwa mshukiwa na mumejua hii ndio site, walikuwa wanafaa kuzingira hiyo building yote. Second, washike caretaker na landlord wakuwe questionable. Hawakuzingira, si ni tu story tumeona kwa media ati huyu ndio suspect. Swali ingine, wale watu wanaishi kwa hiyo ploti, hakuna mtu anajitokeza aseme nilikuwa naona huyu mtu akipita na magunia. Na ujue kaka mwili kawa msee hakaezi beba hizo mwili 42, hata kama kanabeba mwili moja moja, kwani hizi mili hazikuwa zinamwaga damu? Na wewe ukijikata kidole kidogo, damu inamwagikanga kila mahali, mpaka mtu anakuja kwako ana notice umemwaga damu. Ni mtu mwenye umekatanisha mara mbili. Hiyo nyumba haijainuka juu ukikatanisha mara mbili, mara zitaanguka huko na mamafi. Damu itatapakaa. Majirani hawajaiona huyu msee akiosha damu. Sikatai mnatubeba kaa ng'ombe, but wacha tukubali kama ng'ombe. Zadi, huyu mtu alikuwa anasafirishaje hizi mili kutoka Kayole kwenda Kwale? Wana hezi beba na matatu. Second, kama ni msee wa nduthi, kwani msee wa nduthi hakuwahi notice huyu msee? Hata ukifungua hiyo mzigo juu ya nduthi unaona madamu hapo. Hawajai notice. Unajua like hata kama gava wanatupima, heri wangenyamazia hii story. Wangeiacha tu ikae chini ya maji kuliko kukuja kutupea fake stories zenye hata sisi tunaona hii ni story wamepika yenye haijaivana. A cooked story. Juu mimi kitu nauliza, kama mimi kwa ploti nikaleta mademu watatu mwezi moja, mademu watatu, maneiba wanakuanga washa notice na wako like, huyu mwanaume ana exchange mademu na ni watatu. Ni huyu mwanaume analeta mademu 42 kwa nyumba na maneiba wajai notice huyu anaingishanga wasichana, lakini hatujaiona wakitoka. Alafu pia mwili kukata, mwili si cabbage, ile ni mfupa. Maneiba wasikiangi kwa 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 mpaka wanaulizana huyu ni nini anapasuanga kila siku, hata wachungulie. Hawajaiuliza ni nini hizi anapasuanga, kwani anakuwa anakuni? Aki kama sisi wa Kenya tuko na maswali mingi zenye hazina answers na sijui ni nani atatujibu. Cause hii ni story mmetupikia na bado imeuma mwamba. Mimi kwangu siamini this guy is not a serial killer. Huyu labda ni mtu mulikuwa mmeshika kitambo mwenye ako Kamiti prison ama alifungwa life sentence juu alikuwa ameua bibi yake, mkaona story yake na yao madem inaingiana, mkakuja kutuuzia. We are not buying this. Na ma DCI wa Kenya, nyinyi mko very funny kuliko comedian. Juu swali ni je, tangu Msando auliwe mpaka wa leo hatujaijua killer, lakini hawa madem 42 waliuliwa juzi, by jana mshajua killer ni nani. Wacheni kutupima bangi. Naitwa Kanda ya Nduthi. Ukiweza kujibu hizo maswali, I will be happy.